Yes sir, yes sir. Bado tupo kwenye E News kubwa kuliko. Tumerudi na we have Wastara. Wastara ni star wa Bongo Movie kipindi hicho, alifanya vizuri sana na movie zake, ambapo alikuwa na marehemu Sajuki aliyekuwa mume wake Wastara. So kuna waraka ambao aliuposti kupitia Instagram ambapo alifunguka kwamba anataka kujiua, yani anataka kuchukua maisha yake, uhai wake mwenyewe. Unajua mpaka mtu afikie hiyo state, kweli kuna kitu kizito ambacho anapitia. Yeah, so amepiga story na E News kubwa kuliko, ameelezea kwamba kuna ugonjwa ambao anaumwa ambao unamfanya muda mwingi apoteze fahamu, na akizinduka basi anakuwa anasahau watu. So anao pia, lakini anasema kwamba hataki tena mahusiano kwa sababu aliwahi kudate na mtu alafu huyo mshikaji akatoka na beki tatu. Let's go, let's go. I'm gonna cry.
Kwanza nikukumbushe, unakumbuka ulivyokuja kule? Mimi nilienda kule kwa sababu nilizidiwa. Nilipoteza fahamu
Kule jeti.
na damu pia ilikuwa ndogo sana, na hata nilivyozinduka sikuwa namjua mtu yoyote. Yaani kwa maana kila mtu nikimuona yuko mbele yangu, mimi nilikuwa naona kama anakuja labda kunizuru, namuuliza we nani, hata mtoto wangu, we nani? Mtu anakwambia mimi fulani. Mimi
Unakuwa umuone au unamuona kwenye picha tofauti kwamba sio yule ambaye
nakuona lakini sikujui, yani nakuwa sikujui we nani.
kama umepoteza kumbukumbu hiyo.
Yani naona na kuona lakini naona kama sikuelewi we nani umesimama. Yani ukinisimamia karibu najua tu umekuja kunizuru kwa sababu nakuwa nilipoteza fahamu, alafu kama ile nimezinduka kama mtu ambaye sielewi nini kinaendelea. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nakaa mwenyewe Tabata. Sasa ile hali ilivyokuwa inanitokea, ilivyokuwa inajirudia rudia, ikabidi nitoke huku Tabata nirudi kule kwa dadangu kule Jeti. Kwa hiyo pale umekuja na kama mwezi mmoja niko kwenye tiba. Nilikuwa natibiwa Temeke hospitali. Kwa hiyo nikakaa kule, nilipopata nafuu nikarudi. Sasa toka nilivyotoka kule ni kama mpaka sasa hivi naweza kufika miaka 3. Yaani kuanzia pale sikuwa na afya nzuri sasa. Ikawa yani leo mzima, kesho hivi, swala la kutokea kuzimia ni kitu cha kawaida, umeona hivyo.
Tokea unazimia.
Na nikipoteza fahamu, ujue tu nikizinduka ni hivyo. Na ukiwa umenishika wakati nimezimia, fahamu inavyonirudia, kama nikiona mkono wako umenikamata, lazima nitakung'ata au nitakuminya. Yani natumia nguvu sana, sijui nikiinuka nahisi watu wale ni nani nini hivyo yani. Kwa hiyo mtu yote ambaye amenigusa, amenishika wakati nimepoteza fahamu, alafu ile fahamu wakati inanirudia nikakuta bado umenishika, sikuulizi ni nani. Yani kwa hiyo hata wakati mwingine wakati nainuka, wakati napata fahamu, watu wanatumia nguvu kunizuia kwa sababu nakuwa na sitaki yani mtu aniguse. Sikujui yani. Yeah. Kwa hiyo nilivyokaa vizuri nikarudi tena huku Tabata. Kwa hiyo tokea hapo yani ikawa tena hali haikuwa vizuri sana. Kwa hiyo nakaa sometime nakaa tu vizuri mwezi, miezi miwili, mitatu, alafu baadaye narudi tena vibaya. Lakini sikutaka kusema kweli.
Mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano sasa hivi anatumiaje hiyo changamoto kuweza kufariji, kuweza kucomfort na vitu kama hivi?
Siko kwenye mahusiano muda mrefu sana.
Wewe kweli?
Kweli siko kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Ikifika hatua mwanaume analaza mwanamke kwenye kitanda chako kwa wewe kuondoka siku mbili tu, au kila msichana wako wa kazi anayekuja anapita naye, yani kwenye nyumba yako unabadilisha wafanyakazi kila siku, wala hujui sababu. Kumbe sababu mwanaume akitoka msichana wake akiingia huyu lazima apite nao. Yani ukitoa wewe mguu, hawa ndio wanawake wenzio. Na saa nyingine umelala chumba cha pili, yeye anaingia kwenye chumba cha msichana wa kazi. Sometimes hata wasanii wenzangu nataka niongee naye. Na huwezi kuamini akinipigia msanii mwenzangu nafarijika.
Ina maana ni call, hata calls za wasanii wenzako pia ni adimu kuzipokea, ni simu za wasanii wenzio. Ukiona mmoja unafarijika. Pigia ni wangapi au ni mara ngapi unapokea simu za wasanii wenzako kwa tuseme kwa siku au kwa wiki? Pole sana.
Yaani ni wa karibu sana, labda wazidi watano watatu ambao pengine wanaweza kuwa wanajua Kama mimi naumwa, lakini wengi wao wanajua tu yani, anaumwa, ajambo, anafanya kazi, yupo anafanya kazi zake hivi hivyo, lakini sijawahi kusema kweli kuambia serious. Lakini